Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia katika chaneli hii ya Yerusalemu TV, nikiwa katika pembe hizi za Afrika katika nchi ya Tanzania. Moja kwa moja, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, hii ni sauti ya mtu aliaye ole. Hii ni sauti ya mtu akuambiaye na kukueleza kweli ya kwamba ya kupasa uzae matunda yapasayo toba, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuiacha dunia. Hivyo moja kwa moja bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kukujulisha kwa kile ambacho Mungu anataka ukijue ukiwa kama Mtanzania na uliye nje ya Tanzania. Kabla sijakujulisha kulingana na ujumbe ambao Mungu amenipa kupitia Roho Mtakatifu, basi tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa wakati huu na muda huu. Asante tena kwa kunileta katika muda huu na wakati huu. Asante kwa kutuleta tena ili tuweze kuyasikiliza maneno yatokao kinywani mwako kupitia Roho Mtakatifu anayetumia kinywa hichi. Asante kwa ajili pia ya kutoa maelekezo ili ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji apate kuyasikia na kuyafuata. Ninakushukuru kwa maana kila mmoja ambaye umekusudia asikie kwamba umekusudia ayapate ili ajue nini ambacho kinapasa akifanye kwa wakati huu na majira haya, pale ambapo anapata ujumbe huu na kufika katika masikio yake, ili aweze kuchukua hatua ya kujua kwamba nyakati hizi ni nyakati za hatari na yawapasa kubadili nia, kubadili mtazamo na kubadili mwenendo yao ili waweze kuwa salama kama wale ambao waliweza kuisikia sauti ya Mungu kupitia Nuhu, wakafuata na kujenga safina na ndio waliokuwa salama. Hivyo unakuomba Mungu mjalie msikilizaji na mtazamaji wakati huu tunapofundishana. Nuhu alipowaelekeza baadhi yao walibeza, waliweza kuongea kila namna ambavyo waliwaza wao, lakini leo Mungu unasema watu watengeneze matendo yao na njia zao ili wapate kuwa salama, ili yale uliyokusudia kuyaleta, ambao leo nataka kuelezea mojawapo ya yale yameanza pia kutimizwa moja kwa moja, msikilizaji ajue kwamba wewe Mungu ndio umeachilia, na ili yule ambaye hakutambua kwamba ni Mungu ameachilia ajue nini anapaswa kukitenda kabla hajafikiria katika nyumba yake. Mungu akubariki wewe ambaye utakayechukua hatua. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kupeleka moja kwa moja kwa kichwa husika kinachosimamia ujumbe unaosema mojawapo ya hukumu nne kali za Mungu zilizoanza kutimia ni kutokea kwa wanyama wakali walao mifugo ya baadhi ya watu walioko Tanzania, lakini leo tukiongelea Arusha. Na ninafikisha ujumbe huu ili kila mmoja aliye katika pembe za Afrika ikiwemo na Tanzania na mikoa yake yote, muonapo jambo la kutokea kwa wanyama waharibifu wakaingia, wengine wakaharibu mazao, ndio wakala mifugo yenu, na wengine wakafikia hatua hata kuua binadamu. Basi nikueleze tu, ni mojawapo ya hukumu nne za Mungu zinazoanza kutimia kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme kinavyotuelezea katika Ezekieli 14 mstari wa 21. Inasema hivi: maana Bwana Mungu asema hivi, je, u zaidi sana Mtanzania, mfugaji, mkulima, na hata wewe usiye mkulima, lakini uko katika pembe za Afrika ikiwemo pia Tanzania. Je, u zaidi sana nitakapoleta hukumu zangu nne zilizo kali. Tunaona anasema hukumu nne zilizo kali juu ya Yerusalemu, akiwa anamaanisha juu ya taifa lenu, juu ya mazao yenu, juu ya mifugo yenu. Yaani kinacholetwa juu yenu ni upanga, njaa, wanyama wabaya, tauni ambao ni magonjwa, ni wakatilie mbali nayo wanadamu na wanyama. Kwa hiyo leo najaribu kuelezea mojawapo ya hukumu. Hizi nyingine kwa habari ya upanga tumeona sana huko huko Arusha, tumeona Geita, maporomoko ya udongo, tope, volcano tope inayotokea, tumeona ni upanga. Simiyu tumeona nyumba zinasombwa. Lakini leo nachotaka kukielezea, tauni COVID mmeiona ni moja ya upanga wake ambao ameuachilia, na bado hamjayaona magonjwa zaidi. Hizo unaambiwa kipindupindu, red eyes, yote ni mojawapo, yote ni miongoni mwa hukumu nne ambazo Mungu anataka zitimie katika dunia yote. Lakini leo tunaona inayoanza kutimia, na naposema mojawapo sio kwamba nyingine hazijatimia, lakini nataka kuwaeleza kwamba watu wanaweza wakatoa madai yao mbalimbali kwamba wanyama wamejikuta tu wameacha maeneo yao yanayowahusu wakaingia kwenye makazi ya watu kula kondoo, kama mama yule aliyeeleza kondoo 18, wakafikia hatua wakasema wameacha kula tu hata kondoo wameingia mpaka kwenye ng'ombe. Yote ni maafa, lakini katika maafa haya Mungu amenieleza kwamba yeye ndo ameruhusu wanyama hao hatari. Kwa mujibu wa kifungu hichi nimekuelezea kwamba anasema upanga, njaa, wanyama wabaya, tauni, ni wakatilie mbali na wanadamu na wanyama. Leo tunaona wanyama wabaya Mungu amewaruhusu wawakatilie mbali kondoo zenu na ng'ombe zenu na kadhalika, hata na mazao kama tembo wanaoingia katika maeneo ambao watu wako katika pembezoni mwa maeneo ambayo yanakabiliana na sekta hizo zilizotengwa au maeneo yaliyowekwa kwa ajili ya hifadhi ya wanyama. Kwa hiyo moja kwa moja tunazidi pia kutazama yanenavyo maandiko na utimilifu wake kwa hali ilivyojitokeza Arusha na maeneo mengine Tanzania, kwa wanyama wakali wakila na kuharibu mifugo hata na mazao ya shamba na mpaka watu. Kwa uthibitisho wa kifungu hichi kinatuthibitishia hali inavyojitokeza au iliyojitokeza Arusha. Ni Bwana Mungu mwenyewe ameyataka hayo, na ukitaka ameyaachilia hayo, na ukitaka upate uthibitisho, twende kwenye kitabu hichi kitakatifu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 22, inasemaje? Nanyi ikiwa mwaenenda kinyume changu Mungu ameona watu wanaenenda kinyume chake, kinyume na sheria yake, kinyume na amri zake, kinyume na maagizo yake ambayo Mungu anataka kila mmoja ayaishi, kushika sheria zake. Hapo nikijaribu kuelezea ni mambo mengi sana, lakini hamna mtu ambaye ajui kwamba Mungu anataka ufanye nini. Uaminifu, upendo, kushika sheria yake, kwamba hata katika sehemu ya mazao ya shamba yenu, hata katika sehemu ya mifugo yenu, lazima muhakikishe katika sehemu ya malimbuko ya mazao ya mifugo pia mnapeleka katika nyumba ya Mungu aliyeweka jina lake. Lakini leo watu wamejikuta wako bize, sio tu kupeleka, wamejikuta wako bize hata siku ya ibada wako bize, wanaenda kufuga mifugo, wako razi kwenda machungani, hawana siku ya Mungu. Wengine wako bize kwa ajili ya kilimo, hawana siku ya Mungu. Na Mungu asema fanyeni kazi siku sita, angalau siku saba muikumbuke na muitakase, na msifanye chochote kwa siku hiyo, muwe mmeketi mko katika nyumba ya Mungu wenu. Maana ni siku sita alifanya kazi, ya saba akafanya kuwa ni mapumziko, na sio sebuleni kwako. Kupumzika katika nyumba ya Bwana, kuangalia Mungu wako anataka ukitende nini kwa wakati huu au kwa wakati wote wa maisha yako. Ndio maana anasema nanyi ikiwa mwaenenda kinyume changu, wala mtaki kunisikiliza. Watu wanaenda kinyume na Mungu, hawataki kumsikiliza, lakini wanataka wajae kimifugo, wajae kimazao, wale washibe, alafu waanze makufuru, wapate mazao ya mashamba, mahindi, waanze kutengeneza hizi pombe, wapate mifugo, waanze kufanya vitu vya ajabu, kwa sababu tayari wameshajiingizia kipato. Kufikia hatua hata kuona thamani. Ukiangalia baadhi ya Masai, Masai anathamini sana mfugo hata kuliko mke na watoto, kwamba wameifanya mifugo ndiyo Mungu wao. Yaani ana muda wa kusema ngoja nika abudu au ngoja ya kwamba kuna siku ya ibada. Yaani mifugo ndio imekuwa Mungu wao. Asubuhi na mapema unampeleka mtoto machungani, na kama wengine hawapeleki machungani, basi mwingine anaamua tu wacha awe anakatia, anajua ndio siku ya kulisha mifugo. Haya mama, haya baba, umelisha. Baada ya hapo tutaona Mungu amewafanya nini. Maana mmefanya mifugo ndiyo Mungu mtu, hata mmeipa kipaumbele mazao ya shamba, hata siku ya ibada. Kwa Wakristo mnaijua siku ya ibada, mko razi mkalime mashamba kupanda mbegu zenu, hata siku ya ibada Jumapili mnaenda kupanda. Sasa tuangalie kilichomo. Mungu anavyoharibu kwa mazao, kwa wadudu waharibifu, viwavi wanavyokula mazao, hata hapo Arusha, hata kwa maeneo ya Moshi na maeneo mengine ambayo yanazunguka Afrika. Tuone maandiko yanasemaje. Mambo ya Walawi 26:22. Nami nitaleta, tunaona hapa anasema, nanyi ikiwa mwenenda kinyume changu, 21 kwanza. Nanyi ikiwa mwenenda kinyume changu wala mtaki kunisikiliza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu kama dhambi zenu zilivyo. Hapa tunaona sema nitaleta mapigo zaidi. Leo mpigwa red eyes, hamjaelewa. Mmepigwa COVID, hamjaelewa. Mmepigwa na mafuriko ya mengine amechukua mazao ya shamba, bado hamjaelewa. Mmepigwa na maporomoko ya udongo katika mlima Hanang, Manyara, Tabata, Babati, Arusha humo humo imetokea hali ya wingu kubadilika kuwa jekundu, bado hamjaelewa kwamba hizi ni siku za mwisho, na Mungu anajaribu kuongea pia na upande wa kaskazini. Na leo tunaona Geita Amejaribu maana hamtaki kusikiza ya Bwana mpaka muone ishara. Sasa amewapa na nyie watu wa Geita ishara ya tope. Japo leo huo nao ni upanga wa Bwana. Hapo Simiyu ni upanga wa Bwana. Watu bado hawajaelewa. Sasa tunaona hapa Biblia inatueleza Mungu atawapiga mara saba zaidi juu yenu kama dhambi zenu zilivyo. Kuna watu sio tu kwenda kumtafuta Mungu siku hiyo. Kuna watu bado wanaendelea kushika kinyume na amri za Mungu, kutamani mke wa jirani, kutamani mali ya mwenzako. Hizo ni dhambi. Anasema nitawapiga usawa wa dhambi zenu zilivyo. Kwa leo wanaona tu wanyama wanaanza kujiuliza ni nini? Ni dhambi. Ameanza mapigo hayo. Hamtaki kuendelea kusikia, mapigo yanakuja zaidi. Ndio maana unasoma Mambo ya Walawi 26:22 nasema, nami nitaleta wanyama wakali kati yenu, kati yenu. Leo tunaona usiku mmelala, wanyama wakali wameletwa kati yenu, ambao watawanyang'anya watoto wenu. Wengine wanyama hao wanawanyang'anya mpaka mtoto, wanachukua mtoto, unamuona hivi anakula mtoto, anakula ndugu yako. Tena anasema nami nitaleta wanyama wakali kati yenu ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuwaharibu wanyama wenu wa kufugwa, na kuwaharibu. Muda mwingine hata wakifika ofisi, wakifika hawali, wanamuharibu tu. Hata kama ni sehemu ya haja ama sehemu ya wanaingia wanaharibu, wananyofua tu utumbo, wanaamua tu kunyonya damu, hafu wanaacha hapo. Ndio kondoo hao, ndio ng'ombe hao. Ndio maana anasema na kuharibu wanyama wenu wa kufugwa na kuwapunguza muwe wachache hesabu yenu, na njia zenu zitakuwa ukiwa. Muulize huyu mama kama njia yake ya kipato alikuwa anategemea mifugo, banda limebaki ukiwa. Kama ni ng'ombe zimebaki ukiwa. Yule aliyekuwa anategemea mahindi, tembo amepita ameharibu mahindi, amekula mahindi, shamba lake limebaki ukiwa. Anasema nitawaharibu, hatawaharibu, atawanyang'anya watoto wenu na kuharibu wanyama wenu wa kufugwa na kuwapunguza wawe wachache. Wengine wamepunguzwa wanyama, wameliwa tu wachache. Kwa hiyo wakazi wa Arusha na maeneo yote yanayozungukwa na maeneo ya wanyama wakali, jipangeni, kwa maana mmeona mifugo ina sehemu kubwa sana ndani ya mioyo yenu kuliko Mungu ambaye yeye ndo aliwapa hiyo mifugo. Leo mko radhi muda wote, siku zote, hata siku ya ibada hamna, mpo kwa ajili ya mifugo. Mpo hata kwenda kupanda mazao hata siku ya ibada hamna. Jumatatu hamna, Jumanne hamna, Jumatano hamna, Alhamisi hamna, Ijumaa hamna, Jumamosi hamna, Jumaa hamna, hata siku ya Bwana. Na ndio maana akasema, je, mwanadamu ataniibia? Kwenye Malaki 3:8. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Akasema mmeiba zaka. Kuna zaka sehemu ya malimbuko, zaka sehemu ya mifugo, sehemu ya 10, ili hata Mungu awakemee walao, hamtoi. Tena ukisoma kabisa maandiko yanasema nitamkemea yeye alaye, kama ni fisi atamkemea. Leo hujatoa hata sehemu ya 10 ya mifugo yako, ng'ombe wako anaacha. Hata kama kuna fisi, wengine wataanza kudai hani fisi wa kufugwa wa kichawi, kwa nini amemruhusu miaka yote asiruhusu wale? Basi Mungu ameruhusu. Hakuna chochote kibaya kinachofanyika kwa mwanadamu asichokiruhusu Mungu. Kwa maana Mungu akiwa ametaka usizurike na mifugo yako, anakuwekea uzio. Hata hiyo fisi hawezi kuona zizi lako. Angalia leo umebakia na nini, kama tu sio kuwa na mifugo michache na mazao ya shamba mengine yameliwa na viwavi na tunutu na madumadu. Pita kwenye mashamba huko Arusha, pita huko maeneo yanayozunguka kwenda mpaka Moshi, waulize mazao ya shamba kwa mwaka huu watavuna bila kuwa na wadudu waharibifu. Maana nilitoka kuwaelezea kwamba nikaona wadudu waharibifu wakikwea katika pale tu mnaposema unafika wakati hata mahindi kuchoma au kufikia hatua ya kusema yanataka kuzaa kukomaa, ndio wanatokeza wadudu waharibifu, wanaingia wanakula viini vya yale mahindi. Mnavuna nini? Yote ni kwa sababu mmesahau sheria ya Mungu wenu. Yote ni kwa sababu mmeona tumbo ndo lina maana kuliko Mungu, na Mungu, na mmefanya tumbo kuwa ndiyo Mungu wenu. Lakini maandiko yanasema tumbo na chakula, tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja. Siku moja tumbo na chakula vitaondoshwa. Tuone Kumbukumbu la Torati 32:24. Kumbukumbu la Torati 32:24 na ule mstari wa 25 unasemaje? Watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali pamoja na sumu ya wadudu watambao mavumbini. Nje upanga utawafikiliza, na ndani ya vyumba utiisho utaangamiza mvulana na msichana, anyonyaye na pamoja na mwenye mvi. Kwamba mtoto anyonyaye ataangamizwa na mpaka mzee mwenye mvi ataangamizwa. Kwa maana sema watakonda kwa njaa baada ya wadudu hawa wenye sumu ya wadudu waharibifu watambao mavumbini, nao ni moja ya upanga wa Bwana. Na ukisoma Yeremia 15 mstari wa 3, Yeremia 15 mstari wa 3 unasema, nami nitaamrisha juu yenu namna nne, asema Bwana, upanga uwe, mbwa wararue, ndege wa angani na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Leo tunaona fisi anachukua anararua, ndege wa angani wanakuja wanadonoa zile nyama ambazo fisi walibakiza, na wanyama wakali na mbwa wanararua, wanakula na kuangamiza. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika nchi, na msipotubu na mkabadilika, mtaona hali ya wanyama waharibifu wengi wakiharibu mazao yenu, wakiingia paka store, hawa tunaoita nyani, tumbili, mtawaona wengi sana katika. Unaamka usiku, asubuhi unakuta ng'ombe wote wamenyonywa damu, wamelala hapo. Kwa nini? Mlifanya ng'ombe ndio kipaumbele, mlifanya ng'ombe ufugaji ndio kama sehemu ya Mungu wenu. Hamna muda na Mungu, mko bize na ufugaji. Ukisoma nikiwa nahitimisha katika Nyakati wa Pili 15 mstari wa 5 hadi wa 6 unasema, hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokae wala kwake aingiae, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Leo tunaona katika zama zile hakukuwa na amani. Hata leo wakazi wa Arusha wanaokabiliana na maeneo ya hifadhi hawana amani yoyote kwake yeye anayetaka kuingia au anayetaka kutoka hata usiku, maana anajiuliza naweza nikakutana na fisi. Na tumeona huku Biblia ikituambia kwamba watawaharibu mpaka watoto wenu, hata mzee mwenye mvi. Nasema hakuna amani kwake atokae wala kwake aingiae, ila fadhaa tu. Kwa kila mtu yuko katika fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi au katika eneo hilo la Arusha. Na mstari wa 6 inasemaje? Nyakati wa Pili 15:6, wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Mungu ndo anayewafadhaisha Wa shida zote, kwa maana mmekataa kuisikia sauti yake. Geukeni sasa ili mpate kuwa salama, la sivyo mtaona mapigo zaidi ya hayo. Amen.